Nyumbani ndo hununui, lakini kama unayo hapa karibu, unatoa unanunua, unaendelea na shughuli zako. Tuko sawa hapo, eh? Kwa hivyo mkanda hauna matatizo. Kuna watu walikuwa wanauliza hatutakiwi kuvaa vitu vilivyoshonwa, lakini huu mkanda ni kitu kilioruhusiwa kwamba kitumike. Hilo moja. Hii ni shuka ya chini, lakini kuna na shuka nyingine ya juu. Shuka ya juu tunapovaa mara nyingi au mara inakuwa tunatakiwa bega la mkono wa kulia liwe wazi. Hiyo ndo habari iliyokuwa tangu zamani. Na wakati wa kuzunguka kuna mizunguko mitatu ya mwanzo ile unaweka hii bega liko wazi, mizunguko iliyobakia unaweza ukatia ukawa umejifunika tu shuka, usio ukamwona mtu kule shuka liko mkono umefunikwa ukaanza kusema mbona huyu ana haliko wazi, pengine anamaliza mzunguko wa saba huyo, au sio bwana? Lakini vile vile tunaambiwa mizunguko mitatu vile vile ya mwanzo mtu unaweza ukadhani, lakini sidhani kama nafasi hiyo itapatikana, maanake kila siku tukiendelea watu tunazidi kuwa wengi. Ukipata una troti tu, unasogea, unasogea, utapata kumaliza mapema, lakini usijilazimishe, kwa sababu ukijilazimisha kuna hatari ya kuchoka kabla ya kumaliza muda wako. Sasa hapa tunataka watu wengine wachukue ihram ili wavae, waanze kupata kama kabla hujaondoka, kwa sababu tunataka kufanya mazoezi pale kuzunguka, tutazunguka nao hata kama wengine pengine watakuwa hawakuvaa, basi nao kuzunguka nao vile vile, kwa sababu tutawakuta wengine wameshazunguka na watazunguka na kanzu zao kama kawaida. Usije ukashangaa mbona huyu anazunguka bila ya ihram, kumbe yule ameshamaliza ile umra yake, anazunguka sasa kama ni suna. Kwa sawa hapo, eh? Haya, tuna
Ili shuka labda kidogo kidogo, shuka hili, huyu ni mzoefu, lakini nitakupeni njia ambayo ni rahisi zaidi ya kuvaa shuka. Sawa jamani? Mwe makini sana kuvaa hili shuka, tena mlikaze vizuri. Simuona jamani hivi? Eh? Simuona hivi? Sasa hapa una bana tu, alafu unakuja zako hivi. Sawa jamani? Kwa hiyo huku una bana, ushalibana huku vizuri. Mimi bahati mbaya si kubwa, kidogo kubwa kidogo. Lakini wakati unavaa miguu yako umeitanua. Hiyo njia ya pili, njia ile ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo hapa ukifungua hapa unakuta hakuna, bado uko sawa. Fahamika, kwa sababu ndani hakuna kitu. Kwa hiyo njia hii naona kama ni rahisi kwa wale ambao kidogo ni wazito kuvaa shuka.